Inquiries and services call 0707967032, 0707967032. Thank you.
Senior Dave TV.
Yeah, so my people, I have tried my best kureach Charles kwa sababu nilitoka huko dukani na vile nimetoka shop nikapata nikabuy simu, nimebuy a good phone. So nimepigia wife ya Charles because ni wife ama ni nani? Ah, si wife, Charles anaga bibi. Nimepigia caretaker wao juu alikuwa ameniambia in case ni muhitaji naweza pigia huyo caretaker. So nikapigia caretaker na akaniambia amempata na amemwambia akam. So niko tu hapa nikingoja Charles afike. Aya, ama ndio huyo hata. Aya, kidogo tu. Naweza kuwa ni yeye bwana. Naweza kuwa ni yeye ama ni aje watu wangu. I salute you guys. You have done marvelous job. Sijafunga. Hey, Mr. Charles. Habari?
Nzuri.
Nimeconfuse hapa nikasema bibi yako lakini kumbe nakumbuka hauna bibi. Ni caretaker. Ilikuwa ya caretaker yenye ulinipigia nayo. Oh. We, otherwise umekuwaje?
Mimi niko poa. Labda wewe.
Hata mimi niko salama.
Aha.
Nang'ang'ana tu.
Yeah.
Kujituma kujituma hapa na pale. Sasa ndio nimefika job hata saa hii. Ni kitu saa ngapi? Ni saa 6 eh? Ya, ndio nimefika job. Vile nimefika hapa nikasema acha nipige ile namba ulikuwa umenipigia nayo.
Oh, ikachukuliwa na
Akaniambia yeye ni caretaker. Nikasema ni sawa, haina noma.
Unajua namba yako iko off. Simu yangu unajua sasa nilipoteza simu.
Uliniambia ilienda hivyo.
Ilienda hivyo.
Pole Mr. Officer.
Yeah.
Otherwise umekuwaje? Siku hizi kutoka lini? Saturday? Na leo ni Monday ama Tuesday? Leo ni Monday. Hii. Hizo siku mbili zinakaa mwaka bwana. Tujapatana.
Nimekuwa pilika za hapa na kule.
Yes.
Kikazi.
Niliacha ukiniambia unaweza fika Kisumu uripoti kidogo kidogo 1 2. Kaniambia ka holiday kanaelekea kuisha.
Ah, sijafika huko Kisumu.
Hukuenda huko?
Ilibidi nikaona juu sitaki nisikusumbue. Tusumbuane, maybe uko busy, uko na maneno zako unafanya. Ile jangili kanitumia, nikasema ile location nimetuma huko Namanga. Wacha kwanza nifike huko.
Yes.
Niangalie venye kunakaa, nione kama ni ukweli. So sikuwa nataka any communication hata ujue. Sasa nikaenda huko. Kaenda kuchunguza chunguza.
Ulienda side gani?
Nilienda mpaka huko Namanga.
Peke yako au mkiwa na wale maofisa?
Nilienda Namanga.
Peke yako?
Ya, na niliongea kuna marafiki wangu tulienda nao huko. Nilienda huko, kuna jamaa anakuanga huko Namanga. Niko na ofisa anaishi huko Namanga. Tuko naye Kisumu.
Oh, yeye anakaa Tanzania ama Namanga?
Akona huko ni akona, yani I think ni kama shamba amenunua huko.
Hiyo boda. So ulienda na yeye?
Kaenda, sikuenda naye. Ni simu nilimpigia nikamwambia unajua niko huku kwenyu.
Yes.
Kaniambia mimi hata niko area. So wewe jua najuana na ofisa kadhaa hapo.
What is it?
Kwa hiyo huko kwa hizo nini hizo huo mpaka unajua ni si ni Namanga, si utaingia TZ.
Ni kwa msitu.
Mimi nilikuwa ile ule nini huyu jamaa alikuwa ametumia location huko uingie TZ, ilikuwa kwa mpaka, so ilikuwa before ufike.
Before ufike. Yes.
Unaona?
Yes.
Saa lazima saa nikapita huko nikamwambia ingia, kuangalia angalia.
Okay.
Kapigia colleague akaniambia mimi hata niko huku na hata nikurudi narudi kazi. Tukapatana, tukaongea ongea na yeye, sasa akachomoka akaenda kazi.
Wow.
Yeah. Mimi sasa nikafanya uchunguzi yangu kule. Kajaribu ku trace hata kwa kutrack track hiyo namba ule jamaa alikuwa anatupigia nayo, nikaona hii haitrackiki, nikiangalia location yenye anatuma. Kaenda huko nikafanya uchunguzi 1 2. Kaona huyo jamaa nikaa anatudanganya. Huyo jamaa ni kama yuko huko. Kama setup.
So ilikuwa set up.
Hiyo ni kama nikaona ni kama setup. So I think huyo jamaa yuko huko. Kama anatuchezea akili.
So jamaa anatuchezea akili. I think hata utampigia simu baadaye maybe, ama unaweza mpigia simu saa hii tusikie kama, ama tuachane naye kwanza.
Ah, sasa wachana, sasa tunampigia simu sasa. Mimi nimekuja, I think nikikuja hivi kuna location nyingine tena ametuma. Kaniuliza, kasema tumekaa mbona tumekaa hivyo sana?
Na yeye anataka kuona mamake.
Wajua ile namba nilikuwa nayo then nili replace line, nilienda kwa nini cyber, nikaingia kwa email zangu. So naona niko na laptop kwa nyumba kwanga nime connect mpaka na WhatsApp yangu. Nikuja venye nilikuja kwa nyumba nikafungulia hiyo WhatsApp, nikapata alikuwa ametuma location nyingine mpya. So unaona after nime replace line yangu iwezi rudi ile namba ya nini, lakini kuna kwa Gmail yangu sasa unaona nilizitoa, niliweza kutoa hiyo contact hapo.
So ulipata simu?
But location
Ulipata simu ama ilikuwa ya mtu mwingine?
nasema simu sikupata, nasema venye nimerudi huko niko na laptop
Oh, pale kwa Rapi.
kwa lapi, naona nimeconnect nini yangu ya WhatsApp iko hapo.
Oh, kapata.
So nikienda nikapata kuna location nyingine ametuma mpya.
Okay, thank you. I think hata utafanya.
Nilifungua hiyo WhatsApp, nikaona sasa vile nilifungua laptop nakuwa nimeiconnect, yani sometimes hata nikiwa kwa nini nazimanga simu na natumia hiyo na wifi.
Asante sana. Okay, hebu tueleze venye kulienda mpaka simu yako ikakuwa like imekuwa disappearable.
Kule najua ni mpakani kule, majangili ni wengi. I think
Juu ulinipigia simu ukaniambia umeenda hivyo ukapatana na
ilikuwa around saa kwanza nilienda huko kwa hiyo location venye nilifika nikakaa siku ya kwanza hiyo saa tu mchana, lazima unaona ukienda hiyo area lazima uchunguze, ufanye upelelezi hiyo mtaa venye iko. Kafanya upelelezi kidogo kidogo, kafika magidhani, kaingia ingia ndani tu pole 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 pole, juu ule officer before aende, unajua sasa alikuwa amenipea map ya huko venye kuko, juu nilimueleza na akanisaidia akanipea map, akaniambia kuna officer fulani anaweza nisaidia kuingia ingia huko ndani,
Yes.
akanionyeshana na rafiki yake.
So huyo best yako hakupeleka huko ndani?
Unajua sasa yeye alikuwa anarudi kazi.
Oh, okay.
Kuna ofisa mwenye sasa alinionyeshana na yeye kanipeleka, so kunionyesha onyesha mtaa venye kuko, but yeye unaona duty yake ilikuwa ya usiku. Ile usiku ikabidi sasa tukaachana na yeye masaa ndio aende aingie duty. So mimi kufanya upelelezi yangu tukaachana na huyo officer, kanionyesha hizo manini hizo area venye kunakaa, kamwambia kuna rafiki yangu na natafuta huko amepotea.
Yes.
Mama sasa sisi tukaongea kikazi tukajua, kaniambia ni sawa, lakini unajua tuwezi enda na yeye mission before apewe ruhusa, unaona, so lazima niende ni report, unaona, lazima na ni kitu ina take time, na siwezi enda ni report na sijui hao watu kama wako huko, so lazima nifanye uchunguzi ndio ningeenda ni report, niambie niseme hao watu wako huko.
Ni kweli.
So mimi tukaachana na huyo officer, karudi akaenda akaniambia juu anaingia kazi usiku, aende ajitayarishe alafu aingie kazi, lakini in case of anything naweza mpigia simu. So mimi ikafika masaa, unajua mahali pageni lazima utafute mahali pa kulala, mahali pa kukula. Nikiwa harakati zangu nikaingia, nikapata nyumba ya kulala, nyumba poa. Nikasema sawa, niwacha nitoke niende nichukue supper at least nirudi. Chukue hata kama ni take away, nitafute mahali kuna ka hoteli hivi nichukue take away nirudi na nini supper. On my way huko, I think ni kama unajua ukienda mahali kwa town mgeni, ama ukienda mahali ukiwa mgeni ni kama gunso huko wanajuanga. Wanajuanga mtu mgeni. So I think nikakuwa nimefuatwa na jamaa kama jamaa watatu. So unajua mi sipendi kupita kwa barabara, mi napenda kupita kwa machochoro.
Kwa zile ukiangalia magaidi.
Chochoro juu sasa unaweza pata hao magaidi wako huko na wewe sasa ujianike. Mimi nikiwa nimepita kwa chochoro ni kama hao jamaa wakanifuata.
Sikia nyuma, simama nini, kaniwekelea. Kawaambia ni sawa. Bahati
Walikuwekelea bunduki ama
walikuwa na mashete. Bahati ile ilikuwa walikuwa na mashete, kitu panga zile zao, unaona zile njora zile za Masai zile.
ile mshale? Zile.
Kitu panga inatolewa hivi inamulika, ni usiku lakini inakumulika kama kioo.
So ungemesi kidogo mkono imeenda.
Sasa mimi nikawa bahati sikuwa hata na bunduki. Kaambia mimi wakujua hata mimi kama ni ofisa ama ni nini. Juu hata ID nadhani ile nyumba nilikuwa nilikuwa nimefunga na nikaacha ID huko, sikuwa nimeibeba. Wakaniambia wewe toa simu. Kaambia mimi sina ubaya. Mnataka aje? Kachukua simu. Kachukua wallet yangu. Kaniambia weka M-Pesa. Weka password. Kaweka password, wakaniambia toa hiyo password yote, kawatolea. Kaniambia weka pin ya M-Pesa. Kawekea. Kwa sasa kuwekea waliniambia angalia balance. Ni wajanja, hawezi niambia niwatumie pesa.
Balance ilikuwa ngapi?
Hawezi niambia niwatumie pesa. Nilikuwa around 15,000 nilikuwa nayo kwa simu. Kaniambia hebu weka pin. Kaona balance. Kaniambia ukaweka kwa account, wakaangalia wakaona balance. Wakaniambia pin ni gani? Waka confirm pin. Unaona ni wajanja wajua hawezi jitumia pesa. Sasa unaona wakachukua simu na wallet wakaenda.
Yes.
Mimi kidogo sasa police station nayo iko mbali kidogo na mahali nilikuwa.
Ndio waende wajitolee. Juu hataki watumie.
So kabla nitoke hapo niende niripoti, sina
Uko na OB?
OB niko nayo. Kaenda.
Aya, mpaka ulienda na ukachukua OB pia.
OB nikenili.
So pia ofisa anachukuanga mpaka OB.
Ndio ni si ndio, si unajua lazima nipeleke kesi na nipeane mpaka statement na nini. Unajua hiyo ni simu bado iko na vitu mingi sana za kazi.
Okay.
Lazima ni OB, niko na OB, ndio hiyo OB.
Kwa lazima uripoti. Aya.
Kuna OB number ndio hiyo.
By the way, ndio hii. Aya, inaitwa Kemo Police Station.
Nikaripoti. Nikawapatia details, nikawapatia nini za, nikawapatia mpaka email nayo siku unaona sasa sijui email. Ilibidi sasa nikuje huku ndio niwa.
Irudishe tu hapo. Sika naweza pata nini? Bibi, nasema bibi. Naweza pata mama Fua amefanya maneno yake.
Haya. Ndio nasema juu sikuwa na email ya hiyo simu, wangeweza kuitrack hiyo time nikiwa huko. Sasa ilibidi nikuje huko, huo nikatumia hao maofisa wa huko nini details.
Yes. Details.
Nikakuja nikachukua email juu niko na box kwa nyumba, nikapiga picha, nikawarushia.
Ukawarushia. Inaturakiwa.
So tukaongea nao leo, wakaniambia simu iko off but wanaona nikaa inawashwa inazimwa. Unajua ikiwa off ni ngumu sana kuitrack. So
So hiyo turaka yenu inaweza toa hata simu yenye imepotea wakitoa line.
yeah.
Thank you.
So mimi nikakuja nika replace line zangu haraka haraka hiyo siku. Sasa after sasa nikapiga nikaenda huko police station nikasaidiwa na simu. Nikajaribu kupiga simu moja mbili, nikafunga kwanza akaunti zangu for one month. Ndio wale watu najua details zangu ziko pale kwa ile simu wanaweza enda then wa interfere na akaunti zangu.
Ni kweli.
Ikabidi nikazifunga for one month, ziko locked.
Yes.
Nika replace line, nikaona walitoa pesa, wali withdraw. Hiyo statement nikaitolesha yote, full mini statement, nikaachia maofisa. Juu ni kama wali hizo hata pesa wako withdraw mahali place moja. Wali withdraw place, wali withdraw mara tatu. Place tofauti tofauti.
Ukijaribu hii.
Venye mini statement ilitoka, wali withdraw place tofauti mara tatu. Unaona? So mimi nikawachia ripoti wafuatilie. Leo nikapiga juu niko na namba ya huyo officer alikuwa ameniandikia mahali, nikampigia simu. Kamuuliza kesi imefika wapi, simu umeipata? Akaniambia hiyo simu ilikuwa imewashwa ikazimwa. Lakini watajaribu, wanaona wanajaribu kutrack, then wanafuata, walienda mpaka place yenye pesa ilitolewa.
Wakaulizia, kaniambia ripoti wanaendelea na uchunguzi, lakini itabidi niwapee time.
Thank you. Mi naaminia maofisa watafanya kazi yao.
Lakini uzuri sikuumia, sikuumizwa, niko salama.
Kwa salama. Thank you.
Ninashukuru juu nilijua tu kwani pesa hata wakichukua simu na pesa zinatafutana.
Ni kweli, ni kweli. Simu na pesa.
Hizo utafutwa so.
Yeah, na mimi nimekuwa salama na nimekuwa niking'ang'ana sana hapa. Although niko na shida ya nini? Niligongwa hapa na mlango. Kuna vile naumia kidogo. Hapa hivi. Naona hapa hivi. Yeah, but God is good. We, so nikikaa chini sana unapata, lakini nikisimama niko sawa. Nikikaa, unajua kujikuja ni kama kidonda iko hapa.
Yeah.
Unaona? So nikijikuja zaidi napata iko na shida. But nashukuru Mungu.
Okay.
Sasa mimi venye tuliachana.
Mi hata sikuwa nimekuja kwa maneno mingi sana.
Ehe.
Sikuwa nataka ati tuongee sana mimi.
Yes.
Location nimepata ingine yenye ametuma yeye, sasa yenye ametuma yeye.
Hiyo yenye sasa anatuma. So itabidi umenitumia kwa hii simu hiyo location ndio tufuate.
Nadhani maybe niende, nikienda kwa nini? Nitarudi kwa nyumba. Ninaweza kuchukua nini hiyo ni I think hiyo WhatsApp siku namba yako bado iko hapo. Nitakutumia hiyo. Ndio sasa ndio tuchomoke kama tumeenda.
Okay. Tukapiga kazi.
Juu sioni kuna haja ya ku waste time.
Ni kweli, but before tuende, so far so good. Na mimi nashukuru sana kwa sababu umenifanyia kazi yenye mimi sijui naweza eleza aje. Tulipatana na wewe siku moja, siku mbili, na I think hata ilikuwa siku moja juu hata follow up hatukupiga ile maneno ya nyumbani kwako. Na since that day umekuwa mtu ambaye amekuwa pamoja na mimi, na nabii yangu mtu akikufanyia mambo mazuri usiwahi muacha.
Kweli.
Yaani kuna wimbo moja mimi napenda kusikiza sana. Ũngĩgekwo wega biũ ngarĩha na wega, ingĩgekwo ũru niĩ ndikerĩhĩria. Yaani hiyo ngoma inasemaje? Ukifanyiwa kitu mzuri na mtu, lipa na uzuri. Ukifanyiwa kitu kibaya, achia Mungu, atakuja kukulipishia. Unanielewa?
Naelewa.
So mimi umenifanyia mambo mazuri na sijui naweza kulipa aje. Umejitolea, umerisk maisha yako, tumepatana na bandit wengi, hata wamerusha mapanga, but nikiangalia hapo hakuna hata mtu unajua. Haujui Champi, haujui Elvis, haujui Jagi, haujui my dad, but ulijitolea tu kwenda kusupport Jagi, unamjua, but ulienda kusupport watu ambao sio familia yako, sio damu yako, just because they are in the lineage of Senior Dave. Mr. Mimi nataka ujue in my heart I have a lot of special thanks zenye naweza nikakupea, na nitakuwa nakupea kwa kukurespect, nitakuwa nakupatia kwa kukutii, kwa sababu najua nikikurespect na nikutii kwa kazi, kazi itakuwa rahisi na utafeel you are working in a good condition or in a good compound, right?
Yeah.
Mi nilisikia kilio yako, but since niliweza kusikia, I have a small, small gift yenye naweza taka I surprise you with it, na najua haitakuwa ni kitu ya mwisho, utafanya mambo mingi, na hata mafans wakisema they need to buy you a car, they need to buy you a plot, we are going to do that.
Kweli.
But that special gift haijatoka kwangu, tuelewane, imetoka for these people, for these faces you are watching us. Ni wao walisema we are going to use you, Senior Dave, so that you can surprise Officer Charles with what he need to make this thing possible. Who I am? Mimi nikati, nikasema sitakura, wengi hukura, lakini mimi sitakai kukura surprise ya mtu. Na mimi nataka ni I surprise you, na najua nataka ujue niko hapa nikisimamia hao mafans because I'm also a fan wa Senior Dave TV. Pia mimi sometimes hukaa naangalia venye Mungu hufanya kazi ya.
Okay.
So these people decided to surprise you, na najua si wote wataweza kuongea na wewe venye tunaongea na wewe direct, but kwa ule mtu ambaye Alitoa ama ule mtu alikuombea ndio upate.
Kweli.
Unajua hapa we have two peoples. Kuna ule, we have three kind of people. Kuna ule mtu mwenye husupport financially, kuna ule mtu mwenye husupport financially na anaomba, kuna ule mtu wa kuomba, I think ni four, na kuna ule mtu mwenye kuanga ako in a opposition ya kwamba ile kitu mnafanya si kitu mzuri, msifanye. So there are four kind of people. So wale walituombea ndio tupate hiyo surprise. Najua utafurahia after kuona surprise na hutakosa kitu ya kuwaambia, si ni kweli?
Kweli.
But pia wale walitoa ndio upate hiyo surprise, I know you'll have a word to them to tell them. Ni kweli?
Kweli.
So I think without wasting time, mi nitasema ni poa nikupatie that surprise. Na ofisa, najua sio kawaida yako, but najua unaweza ukanitii kidogo pia. Kwa sababu gani? Ningeomba uweze kufunga macho tafadhali tu, ndio niweze kukupatia hii gift, kwa sababu nikienda hivyo nikuje na hii gift nikupatie direct, I think haitakuwa na difference na saa hii, but ukiwa umefunga macho then all of a sudden upate, hey, ni nini hii bwana? Inaweza kuwa na kale ka reaction kazuri kenye tunapenda kuona,
Mbona usikuja kama umeirap nijitolee?
kwa sababu saa hii nimeenda supermarket, mimi nimetafuta huko sijaona hiyo wrapping, but anyway ni sawa tu, itakuwa wrapped. Na maana ya hiyo Mr. kufunga macho ni pia people want to see your reaction after kuwatch hiyo surprise. Yes, unajua mambo iko namna hiyo. Hata kunaweza kuwa na single mom ako pale anatamani Officer Charles, anasema ule nikishika.
Mi ndio nawashika.
Nasema ule nikishika siwezi nikaachilia.
Mi waweze nishika, mi ndio nawashikanga.
Najua niliona mwingine alikuwa anasema huyo mama ni mjinga sana. Yaani anaacha ofisa mrembo hivi. Ni mrembo ama ni handsome? I think handsome. Hey, mimi kuna mwingine anashindaga hii box akiniambia ile siku nitashika Officer Charles, halai mtajua hamjui. Atakuwa anaingia kwa msitu, nitamweka maisha radani. Ni sawa. Ongea na mimi vizuri, I do connection. Yes.
Yeah.
Yeah, otherwise siko sawa.
Hii niko poa.
Wacha, najua utaogopa kufunga macho. Juu siwezi, si unani trust mkubwa.
Tutarudi na huko.
Siwezi fanya hivyo.
Eh? Ukue uweze kuwa urudi na huko fana kuwa likubaia ni nini sikie.
Chorea haizi tupata hapa man. Hapana, siwezi kubali. Unaweza nikiwa mtu kama wewe tafungwa miaka na inaenda miaka rudi.
Eh?
Si ndio? So officer, najua utafunga macho kidogo, I surprise you.
Yeah. Acha niangalie na huko.
Asante sana bwana.
Kufunga macho ni ngumu.
Thank you. Let me do that, man. Otherwise, yes. Hello my great people. Mnasema vipi? Mimi niko salama, man. Niko salama kabisa. Niko salama, salama salimini. I have that gift yenye mulisema nifanye nini? I just gift officer who. Yes, thank you my people. God is good all the time. And all the time tunasema Mungu ni mwema. Officer, najua ukiwa umekaa hivyo unaweza ukaweka mikono hivi, si ndio?
Unajua niko na macho ya nyuma.
Ehe. Najua uko nayo. Surprise, surprise, surprise come. Surprise, surprise. Najua watu wanasema hivyo. Surprise, surprise. Surprise, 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 surprise. Come! Surprise, surprise, surprise. Tuko pamoja? It's a surprise for our officer. Officer, thank you for the great work you are doing to the society.
Yeah.
May God, God, God bless you. May God, God bless you. May God, God bless you. May God of Israel bless you.
Amen. Amen.
Surprise, officer. Ah, fungua macho.
Wamesema nikuwe msafi.
Ukuwe msafi.
Ama ni juo?
Amesema ukuwe msafi bwana.
Ama ni juo?
Shukuru bwana.
Eh?
Sasa iko sawa, surprise ndio hiyo.
Ama hizi ni zile dawa wanakuja nazo huku za kupulizia.
Naitwa surprise kutoka kwa mafans.
Eh?
Huyo ni fan mmoja aliweza kukusurprise na hiyo na akasema ofisa, hiyo itamsaidia.
Wamesema ni ng'are.
Hiyo si ya kung'ara, hiyo ni ya kuunda pesa. Yes, sasa mambo iko sawa, si ndivyo?
Utaambia watu nini? Utamwambia nini mwenye alibuy hiyo? Nitakuonyesha kazi yake after this.
Ah, mimi nafurahia. Yeah. Hakuna
Surprise!
wacha kunipima bana.
Yes. Umejua ni nini?
Bana. Unanipima namna gani bana? Na isikuwe ni ile nini? Omopika box.
Asante sana bwana. Thank you.
Eh? Isikuwe ni ile Omopika box.
On my people box.
Ile ya box on money.
Look at it. Look at it, bwana.
Wow.
Yes.
Wow.
Thank you, thank you. Asante sana bwana.
Sijui niseme aje bana.
Yes.
Eh?
That's a phone. A brand new phone. Redmi Note 14.
Sijui niseme nini bana.
Eh?
Fans. Wa?
Eh?
Ni yangu.
Ni yako hiyo. Fungua kwanza uconfirm kama kuna simu. Unajua inaweza kuwa ni makaratasi. Iko hapo bwana. Hii. Anaitwa nani?
28,000.
Yeah, true. It's God, man.
Wow. Acha nifungulie hapa pole pole.
From our fans. Hapo hakuna senti yangu.
Eh? He. Sijui niseme nini, sijui niwashukuru niwaambie nini bana.
Yes, it's a great phone.
Wow.
You can sign in, sign in and sign in up.
Wow.
Yes, weka Gmail. Kazi ianzie hapo hapo.
Eh? Yaani imekuja mpaka na cover na umeweka mpaka protector.
Yes, ndio hii. It's a good phone, man. A good phone,
Fans.
man.
Thanks Joe. Sijui mimi nishukuru aje, sijui sina, nimepungukiwa na maneno. Mi kwangu tu niseme kila mtu ametushikilia, abarikiwe, namshukuru sana. Mahali hiyo pesa umetusupport nayo imetoka, irudi mara 10. Na Mungu azidi kukuonekania, awape afya njema. Yani Mungu azidi tu kuwabariki, azidi tu kuwabariki.
Amen.
Thank you, thank you so much.
Hallelujah.
Asanteni, asanteni sana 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 sana.
Asante sana.
Mimi sijui niseme, nimeshukuru. Nimeshukuru. Pia nyinyi nakuanga tu venye tu mnakuwa mmeniweka kwa hati yenu, pia mimi nakuwa nimeweka kwa hati yangu. Thank you, thank you, thank you, thank you so so much.
Asante sana.
Thank you.
Thank you, thank you, thank you fans.
Hopes kila mtu mahali yako afikiwe na hii message. Mimi nimeshukuru.
Asante sana.
Mwenye hata hakuweza kutoa, maybe hakujua, bado ametuweka kwa maombi, bado tunawashukuru. Tunasema ni asante.
Mumbarikiwe, mumbarikiwe, mumbariki.
Asante. Thank you, thank you so much. Thank you man.
Thank you, thank you very much.
Thank you.
Asante sana.
Hata nimesikia vizuri sana, nikalaini tu nitaendea niweke.
Ni kanaini tu. Utaweka tu na kila kitu ikuwe sawa.
Yeah. Asante sana.
Mumbarikiwe, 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 mumbarikiwe sana.
Nimeshukuru, nimeshukuru, nimeshukuru. Thank you so much.
Mumbarikiwe, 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 mumbarikiwe sana.
Mi nitaambia tu mafans, kenye mtaiomba Mungu asiwahi wanyima.
Yes.
Kila yote mtaomba Mungu asiwahi wanyima.
Thank you.
Hiyo ndio maombi yangu.
Thank you my people.
Thank you.
Mr. Charles amefurahia sana.
Thank you so much. Thank you so much.
Hata mimi nasema msiwahi kosa. May God bless you forever.
Usiwahi kosa. Thank you so much. Thank you, thank you.
Sawa, Mr.
Sani, yeah.
Officer, simu ndio hiyo.
Sasa nirudishe hapa kwa box.
Unaweza icharge hapa kidogo.
Cheki hapa kwa box bana.
Yes.
Acha nikachajie kwa nyumba.
Asante sana bwana.
Acha nikachajie kwa nyumba.
Thank you.
Receipt ni yangu si yako.
Eka eka. Although inasoma jina yangu kwa sababu inaweza happen, si unaelewa huko inaweza haribika, alafu waruke waseme si ulikuwa umenunua, si ndio?
Ni wewe. Ni wewe unanunua, yeah. Yeah. Okay. Yeah.
Yeah, so mambo iko namna hiyo.
Asante. May God bless you.
Thank you.
May God bless all your fans. Mungu awazidi kuwapanulia mipaka.
True, true.
Yeah.
Asante sana.
Nashukuru.
I appreciate it too.
Twende mission.
Thank you. Asante sana.
Twende mission sasa.
Twende mission.
Yeah.
Yaani nimepokea saruti.
Hatu waste time.
Yenye umefanya nisarutiwe na ofisa.
Tuwezi, tuna waste time ya nini?
Mbarikiwe sana. Okay, so ni mission.
Yeah.
Okay, so utaenda uweke line alafu nami nipange pange hapa.
Hii hata kwanza nitaiacha kwa nyumba.
Okay.
Yeah.
Lakini ungeweka nini ndio irudi zile vitu za location ndio tujue.
Ni sawa, sawa on. Ni nini eh? Okay.
Si umesema nini iko pale?
Nitaenda niweke nini, niweke kwa laptop.
Ile WhatsApp. Wacha nikupee time, alafu utanipigia uniambie kwenye tutapatana, si ndio?
Sawa, yes.
Asante sana. Bado ni mchana, si ndio?
Mimi nashukuru. Okay.
Thank you, Mr.
Thank you, thank you, thank you.
Officer.
Oh, shika mic yako.
Asante sana. Okay.
Ah.
Kidogo tu. Bye bye.
Ah.
Asante sana bwana. Thank you.
God bless you. Sawa. Wewe jitayarishe tutoke.
Asante sana. Bye bye.
Sawa.
Na come tu sahi, wacha nichukue funguo za gari.
Sawa. Nakupigia.
Asante sana mkubwa.